Kunywa pombe kwa njia ya haja kubwa. Ee, haujasikia vibaya. Kunywa pombe kwa njia ya haja kubwa. Wakati watu wengine wakinywa pombe kupitia mdomo kwa kawaida, kuna watu wamegundua njia mpya ya kunywa pombe kwa njia ya haja kubwa. Inashangaza eh? Ungana nami kwenye Siri za Mwili. Kama ni mara ya kwanza kujiunga nasi, usisahau kusubscribe, like, share na bonyeza alama ya kengele. Kufanya hivyo kutasaidia kuwafikia watu wengi zaidi, kwani chaneli hii bado ni changa. Alcohol enema, kunywa pombe kwa njia ya haja kubwa. Maisha yapo kasi sana. Kila mmoja hutumia pombe kwa sababu mbalimbali. Sipo hapa kukueleza sababu ya kila mmoja, maana sifahamu. Kila mmoja anayo yake. Wakati wengine wakitumia pombe kupitia mdomo kama kiburudisho na starehe yao, wapo waliokuja na njia mbadala ya kutumia pombe. Wao walikaa na kutaka kupingana na vile mwili unavyofanya kazi, na kwa kugundua jinsi mmeng'enyo wa chakula unavyofanya kazi, basi wakaamua kuukimbia kinamna. Wao hunywa pombe kupitia njia ya haja kubwa. Haha, unashangaa? Wala hujasikia vibaya, na maanisha wanatumia njia ya haja kubwa kunywa pombe. Hapa hutumia bomba za sindano ama mfano wa pamba laini iliyoloanishwa katika pombe. Wapo wanaotumia tampon, wanatumia baadhi ya wanawake wakiwa hedhi kama pedi. Wengine huenda mbali na kutumia chujio maalum kwa ajili ya kuweka pombe katika njia ya haja kubwa. Kwa kufanya hivyo, ni wazi kuwa wanaepuka pombe isifike katika ini na kuvunjwavunjwa na kufanya kupoteza makali yake. Vijana wengi kwa sasa imekuwa ndio mtindo wao. Vijana wengine wa kike wamekuwa wakitumia mpaka uke kufanya kitendo hicho. Nitakupa kidogo elimu ya juu juu. Mtu anapokunywa pombe kwa njia ya mdomo huwa inaenda tumboni na baadaye kufyonzwa na kuingia katika mzunguko wa damu na kufika katika ini. Huko kuna kimeng'enya ambacho kinafanya pombe huvunjwavunjwa na kupunguza makali yake. Lakini huyu anayetumia njia ya haja kubwa huwa pombe haipiti kwenye ini. Kunywa pombe kwa njia ya haja kubwa kunaruka njia ya kwanza ya kimetabolic, first pass metabolism, na kufanya pombe iingie kwenye mzunguko kama ilivyo. First pass metabolism ni hatua ya kwanza ambapo dawa au pombe hupita kwenye ini kabla haijaingia kwenye mzunguko mkuu wa damu. Lengo la ini ni kuipunguza nguvu au kuichuja ili isiingie mwilini ikiwa chungu nzima. Kwa pombe hili hutokea inapokunywa kupitia mdomo. Safari ya pombe ukiinywa kwa mdomo, kwanza inaingia tumboni. Pili, hupita sehemu kwenye utumbo mdogo, hapa ndipo inapofyonza. Tatu, damu inayobeba pombe hutiririka kwenda kwenye ini, kwanza kupitia mfumo maalum unaoitwa hepatic portal system. Je, nini hufanyika pombe inapoingia kwenye ini? Ini lina vimeng'enya vinavyopunguza makali ya pombe, hasa alcohol dehydrogenase ADH na aldehyde dehydrogenase ALDH. Hapa ndipo kiasi cha pombe hupunguzwa, kasi yake hudhibitiwa na mwili hupata muda wa kujilinda. Ndiyo maana mtu akinywa kiasi fulani hulewa taratibu, kwa sababu ini linafanya kazi ya kubafa madhara. Hii ndiyo tunaita first pass metabolism, kupunguzwa kwa nguvu ya pombe kabla haijaingia kwenye damu yote ya mwili. Kwa hiyo, kunywa pombe kwa njia ya haja kubwa kunaruka njia ya kwanza ya kimetabolic, first pass metabolism, na kufanya pombe iingie kwenye mzunguko wa damu kama ilivyo. Njia ya haja kubwa huwa imejaliwa kuwa na mishipa mingi ya damu. Vilevile maji hufyonzwa katika utumbo mpana, hivyo kufanya pombe hufyonzwa kwa haraka na kuingia katika mzunguko wa damu kupitia kufyonzwa katika kuta za utumbo mpana. Watu hutumia njia hii kwa mambo yao.
Mfano, wapo wanaotumia kwa kutaka kulewa haraka, pia wapo wanaoepuka harufu kali ya pombe vinywani mwao kwa sababu watatumia njia ya haja kubwa, basi hawatatoa harufu ya pombe mdomoni. Pia wapo wanaodai kukwepa kining'inia, yaani hangover. Sababu nyingine nyingi wanazijua wao wanaotumia njia hii. Kitendo hiki kinaweza kuhatarisha afya kama mtu atatumia pombe kwa kiwango kikubwa. Madhara atakayoyapata ni kama kuchanganyikiwa, kutapika, joto la mwili kushuka, kuishiwa maji na mengine mengi zaidi. Njia hii pia inaweza kusababisha madhara makubwa kama kutokwa na damu njia ya haja kubwa kutokana na michubuko ya pombe, vidonda na maambukizi katika njia ya haja kubwa. Baadhi ya vijana imekuwa ni njia yao mpya katika kujipatia burudani. Pamoja na yote, bado tahadhari inaendelea kutolewa juu ya njia hii hatari. Hakuna jipya chini ya jua. Kitendo hiki hakijaanza jana wala juzi, kimeanza tangu enzi hizo huko kwa watu wa Maya. Makala hii ni kwa ajili ya kujifunza na wala si kuchochea mtu kufanya kitendo hiki. Haya ni machache katika mengi niliyokumegea. Unaweza tenga muda ukafuatilia zaidi. Asante kwa kunisikiliza. Wako ninayekujali. Mpaka wakati mwingine.
Tuendelee kuelimika pamoja, alama ya kengele usisahau, ili upate habari kila siku. Karibu kwenye Siri za Mwili, tunafunua.